Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana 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 mamlaka ya Ngorongoro kwa kuja na ubunifu huu katika kushirikiana na sisi Wanatanga kuhakikisha kivutio chetu hiki cha Amboni kinapata hamasa kubwa ya watu kuendelea kukifahamu na kuja angalau kutalii. Wako watu wanasikia mapango ya Amboni lakini wengine hawajawahi kufika na wanadhani labda ni eneo ambalo linatisha sana. Lakini kwa kweli ukija Amboni hutotamani kutoka. Kwa mimi ni kushukuru sana, lakini nimshukuru mkurugenzi kwa niaba yenu munifikishie salamu sisi Wanatanga, wananchi wa wilaya ya Tanga tunamshukuru sana kipekee kwa kuona kwamba iko haja pia ya kukuza kivutio chetu hiki cha Amboni na kuja na kampeni hii ya Diko la Amboni lenye lengo la kuhamasisha jamii juu ya utalii wa mapango ya Amboni. Lakini nitambue pia uwepo wenu kamishna mwandamizi utawala, lakini kwa kamishna mwandamizi wa huduma za utalii pamoja na timu nzima ya Ngorongoro mliofika hapa katika tukio letu hili na hasa katika uzinduzi wa tukio hili la kuelekea siku ya Valentine, lakini inayotanguliwa na hamasa kubwa na mshamsha na bashasha zinazotambulika kama Diko la Amboni, ambapo mnakuwa na kauli mbiu inasema Diko la Amboni furaha. Kwa hiyo binafsi ninashukuru sana rai yangu kwa wananchi wa Tanga, wa wilaya ya Tanga, tujitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba tunatumia uwepo wa siku hii katika kutangaza vivutio vyetu vingine vya asili ikiwemo vyakula, na tumesikia hapa kutakuwa na mashindano ya wapishi katika siku hiyo, lakini mavazi. Kwa hiyo wale ambao wana mavazi ya asili wajitokeze. Naona leo mimi nimepiga hapa msuli pamoja na kanzu. Yote ni kuonyesha kwamba jambo hili tunalithamini. Na kwa kweli siku hiyo ya mapishi ambayo tutakuwa tunashindanishwa, na mimi nitaomba jiko ili niingie jikoni na mimi nionyeshe uhodari katika kustimulate utalii wa mapishi. Tanga ni mahodari kwenye eneo la mapishi. Kwa hiyo mimi nadhani siku hiyo Wanatanga watakuwepo kwa wingi hapa kuonyesha uhodari wao kwenye eneo hilo, na mkiongozwa na mimi mkuu wenu wa wilaya sitokuwa nyuma kwenye jambo hili muhimu. Lakini utalii pia wa vipando, tumeona baiskeli asubuhi pale, tume walk kidogo na baiskeli. Kwa hiyo tuna vivutio vingi sana, kiwemo vivutio vya asili kama baiskeli. Zamani ndio ulikuwa usafiri mkubwa kwa jamii ya watu wa pwani. Kwa hiyo tunataka siku hiyo watu watoke huko kuja hapa kwa kutumia baiskeli. Lakini tunaamini kwamba kwa maandalizi yaliyopo ambayo yanafanywa kuanzia leo mpaka kuelekea tarehe 14 ya mwezi wa pili, ambayo ndio kitakuwa kilele sasa cha siku yetu hii ya Diko la Amboni. Kwa hiyo mimi niwaombe sana wananchi wa Tanga wasipange kukosa, na maeneo ya jirani na wananchi wote wa Tanzania kwa ujumla, kwamba siku ya Valentine usifikirie unakwenda wapi, fikiria kuja Amboni. Amboni ni sehemu tulivu, ni sehemu rafiki, ni sehemu kwa kweli ya kustawisha huba na mapenzi. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wote katika nchi yetu na maeneo ya jirani, maana hapa tuko jirani na nchi ya jirani, na wao wanaweza kuvuka maji au kuvuka boda kuja hapa tuungane. Mtu we kamata mpenzi wako mlete Amboni, hutojuta kufika Amboni. Kwa hiyo niwaombe, shamra shamra zinaanza leo na tunazizindua rasmi leo, lakini kilele chake ni siku ya tarehe 14. Tusipange kukosa tarehe 14 ya mwezi wa pili.
Tanga itafurika, Amboni itachangamka. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi, tuje Amboni na wale wenzetu wenzangu na mimi nitakuja hapa na Mama DC ili tuone namna ya kufurahia utulivu wa mapango ya Amboni. Huwezi kutafuta utulivu pasipo na utulivu.
Ndio.
Maana siku ya tarehe 14 ni siku ya kupata utulivu. Sasa sehemu pekee ya kupata utulivu ni sehemu yenye utulivu na si nyingine, ni Amboni. Kwa hiyo niwaombe sana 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 tusipange kukosa. Na kwa kweli tumeelezwa hapa kutakuwa kuna tenti kwa ajili ya watu wanakuja na kapo zao kupata nafasi ya kupumzika, lakini tutakuwa na vyakula mbalimbali na burudani mbalimbali. Tusipange kukosa. Ni siku muhimu, ni siku adhimu, inamhitaji kila mwanatanga na inamhitaji kila mwananchi kufurika Amboni. Tupo tayari na nimeelezwa hapa na wenzetu kutoka Ngorongoro na mhifadhi wa hifadhi yetu hii wa pango letu la Amboni kwamba wamejipanga vizuri kupokea idadi yoyote ya watalii watakaokuja kutalii katika mapango yetu ya Amboni. Mimi niwahakikishie wilaya ya Tanga ni salama. Sisi kama serikali tuhakikishie usalama wenu na mali zenu. Mtakapoingia mpaka mtakapotoka Tanga, usalama wenu utaendelea kuzingatiwa. Lakini zaidi jamii ya wananchi wa Tanga, kama mnavyofahamu, Tanga ni watu wakarimu, ni watu waungwana. Kwa hiyo ule ukarimu mnaotegemea kupata Tanga, tuhakikishie kwamba mtaupata. Nimeambiwa hapa kuna wengine toka jana wamefika, wamekarimiwa kweli kweli. Vijana wale kutoka Ngorongoro walikuwa hawana hata msuli, wamepatia huko huko.
Nguo zimeroweka.
Tanga oye!
Oye!
Waja leo
Waondoka majaliwa.
na Tanga raha. Tanga raha.
Raha.
Kwa hiyo mimi ni washukuru sana na niendelee kuwasisitizia kwamba serikali ya wilaya ya Tanga ni wadau wakubwa wa utalii, na hii yote ni kwa sababu ya kazi kubwa na nzito aliyoifanya jemedari wetu, rais wetu, kiongozi wetu na kinara wa mapinduzi na mageuzi ya utalii Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kazi yetu sisi wasaidizi wake ni kutafsiri maono yake katika level tuliyopo. Kwa hiyo mimi nimefika Tanga, nimekuta Tanga kuna vivutio vya utalii. Wajibu wangu ni kutafsiri maono ya Mheshimiwa Rais katika kila sekta ikiwemo sekta ya utalii. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba na mimi kwa hapa Tanga ni kinara wa utalii. Lazima tupambane tuhakikishe kwamba sekta ya utalii na yenyewe inaendelea kuchangia uchumi wa wilaya yetu ya Tanga, lakini katika mamlaka zetu hizi zinazosimamia utalii. Na kupitia hilo niwahakikishie kwamba tumeanza kuandaa jarida la utalii kupitia afisa utalii wetu. Tumeanza kuandaa jarida letu la utalii ambalo linatangaza vivutio mbalimbali tulivyonavyo hapa ikiwemo mapango yetu ya Amboni. Na naamini muda si mrefu litakuwa limekamilika. Tutaanza tutaweka utaratibu wa kulizindua. Lakini kwa sababu shughuli ya leo inahusu mapango yetu ya Amboni, niwaambie kwa kweli mapango ya Amboni tunayasikia, lakini kwa kweli ukija Amboni hutotamani kutoka. Ni mapango ya aina yake, yana utulivu, yana ubora, yana viwango, na kwa kweli unapotaka kuwaza kupata utulivu, basi njoo Amboni, utapata utulivu wa kila aina. Na wale wana historia wataona historia huko ya namna ambavyo imejengwa msalaba, imejengwa nini. Kuna vitu vingi huko ndani ni vya asili, upo kwenye mapango kuna vitu vya kila aina. Sasa tusiharibu uhondo. Ukija hapa utakutana na mhifadhi, atakutembeza, utaona hatua kwa hatua na milango yote tunayosema 12 mtapita, mtaona. Kwa hiyo niwakaribishe sana wananchi wa Tanga na maeneo ya jirani na Tanzania kwa ujumla kwamba Tanga imeanza kuchangamka. Tanga ni utalii, Tanga ni lango la uchumi wa Afrika Mashariki, Tanga Ni utalii, Tanga ni Amboni, Amboni ni Tanga. Karibuni Amboni ili mkaribie Tanga.